Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, mrembo kabisa, mrembo kabisa, dada wa kuvutia, dada wa kwenda, mali safi, mali ambayo imepoa. Umeona? Sasa licha ya urembo wake watu wamemfuata kwenye peji yake ya Instagram wakamwambia, wanamwambia kwamba Hamisa ni kama vile una mkosi fulani hivi, kama vile una mkosi fulani hivi. Na wengine wanasema kwamba Hamisa malipo ni hapa hapa. Nadhani nimetoka kuletea habari kutoka kwa Zari the Boss Lady kwamba siku ya jana Rick Ross alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipoweza kupromote show yake, kwa sababu Zari the Boss Lady ile show ilikuwa imedhaminiwa pia na Berea. Kwa hiyo Berea Uganda, lakini Rick Ross kama boss mwenyewe wa Berea akaamua kunaye pia kupromote ile show ya Zari the Boss Lady kwa ile Zari All White Party ambayo ilikuwa inafanyika kule Club Motif nchini Uganda, Kampala. Kwa hiyo Rick Ross aliweza kupromote na watu wakasema Zari akawa amempost mwamba. Watu wengi wakasema kwamba Zari amefanya kwa makusudi, anataka mlipizie Hamisa Mobetto, anataka mlipizie Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa alimchukuaga Diamond na Zari akajikuta mpaka ikafikia tu akaachana na Mondi. Kwa hiyo na yeye anataka apite njia za panya mpaka ampate Rick Ross ili Hamisa aumie apate maumivu ambayo aliyapata kipindi kile. Sasa Hamisa alijipostia tu gauni lake hapa safi, akiwa amependeza na picha zake safi kabisa, kapendeza mtoto wa watu kama Muhindi fulani hivi, kama Mkorea fulani hivi, kapendeza kikweli, mashallah. Kwenye upande wa kuvaa kana jitahidi sana kabidada, kanajua, alafu kana mwili wa nguo. Kila nguo anovaa Hamisa basi inakaa inasimama kweli kweli, anapendeza mdada, anakuwa wa kuvutia haswa. Yani si Mtanzania mwenzetu, ukimwangalia haraka haraka utajua ni wale wadada wanaoigiza movie za Kikorea, za Kihindi kule bara la Asia. Sasa kuna huyu hapa Hamisa akasema tu kwamba ni Alhamisi pendwa kabisa na gauni kutoka Mobeto Stylish. Huyu hapa anasema kwamba mke wa Rick Ross, umeona kule Zari the Boss Lady pia naye kamchukua, kamposti kwenye peji yake ya Instagram kwamba wewe ni mke wa Rick Ross kwa sababu tulikuona Dubai upo naye makiss kama yote, ma deep kiss, mkiwa pamoja mna enjoy maisha, tukamuona tukaona vitu vingi sana, na wakasema kwamba one night stand ilihusika siku hiyo, yani usiku mmoja ulihusika na mambo yakawa yamefanyika. Hamisa ukawa umetumika na mwamba Rick Ross. This time tunamuona yuko kule kwa Zari the Boss Lady. Umeshaona? Wasa kwamba the God, the greatest of all time of East Africa Queen, hakuna kama Hamisa. Hata kama kuna mtu anajaribu kupita njia zako, lakini hataweza. Wewe ni Hamisa tu. Wewe ni Hamisa tu. Kwamba hata kama kuna mtu anajaribu kupita njia zake, kama Zari the Boss Lady anang'ang'ana kutembea sasa hivi, mara anapita anatembea anapita kwenye peji, anapita kwenye njia za Hamisa, mara kumposti Rick Ross, wanasema kwamba hawataweza. Hao ni mashabiki wa Hamisa, wameamua kuja huku kumsifia bosi wao, lakini Rick Ross ni mfanyabiashara. Zari the Boss Lady pia alikuwa anafanya promotion ya kile kinywaji kwenye show yake, kwa hiyo lazima naye pia ampromote kwa namna moja au nyingine kutangaza ile show yake alikuwa anaifanya huko Uganda, na hakuna chochote, sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao, kati ya Rick Ross pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini wengine wanasema kwamba Diamond bana, Rick Ross ndio awe adui yako namba moja, kwa sababu anataka kutembea na ma-ex wako wote. Ameshamaliza Hamisa na sasa ni zamu ya Zari the Boss Lady. Wasa kama mama ya aiwewe jamani, wewe mbona ni mzuri hivyo, natamani huyo fundi wako nimpate uwe awe ananishonea nguo kama hizi. Ile saluni ya shoga yako unaposhindaga mbona ni pachafu sana, naomba mwakani umwambie upgrade bwana, mtu wa hadhi kama yako haitakiwi kwenda pale sehemu ambayo ni chafu chafu. Wasa kwamba Hamisa kiboko yao, umemuona Zari the Boss Lady alichokiposti kule kwenye page yake ya Instagram. Kamposti bwana wako wa Dubai, kamposti bwana wako wa Dubai ambaye ni Rick Ross. Lakini Hamisa yeye alisema kwamba ni rafiki yake, hakuna mapenzi hapo. Lakini watu wanakataga wanamwambia one night stand ilihusika. Wewe hata kama useme vipi, tunaamini usiku ule ulikuwa na yule mwamba. Ulikuwa naye yule mwamba. Kwa sababu maisha yanahitaji uwe na mwenza sahihi. Kama huna mwenza basi uweze kufika malengo yako. Waweza kwamba bi mzuri roho ya Mbappe. Tena kashakuwa roho ya Mbappe jamani.
Wasema nakuja nataka kagauni kama kakwako. Umependeza sana cha urembo, hata ukivaa mgomba unaonekana upo smart, so beautiful, umebarikiwa sana. Nasema hivi, unajua mwanao atavaa nini sikukuu? Unasema kwamba matangazo ya nguo, au unasema kwamba my queen Hamisa Mobetto, mrembo kabisa, on stunning, uko vizuri sana bidada. Lakini was looking smart, wasema kwamba jambo zuri sana Hamisa, nataka nguo kama za kwako, umependeza sana. Wasema shilingi ngapi jamani ukupendeza kama wewe jamani? Wasema kwamba Mbappe, come and see your beautiful lady. Mbappe njoo uone mrembo wako, njoo muone mrembo wako. Mbappe njoo muone mrembo wako. Anakupenda sana. Kama Hamisa anampenda sana Mbappe, kijana mdogo sana miaka 24. Hamisa anasema Hamisa sasa hivi atakuwa na miaka hata 29 karibia 30. Mama Daila ni kwenye ubora wake. Mwasema kwamba Zari the Boss Lady ni mchokozi sana. Ameamua aanze kuposti, anamposti Rick Ross ili Hamisa aongee. Na sisi tunasema hatuna time na Rick Ross. Tumeshahama kule, tupo kwa Mbappe kwa sasa hivi. Mashabiki hawa, yani mashabiki wanachonganisha sana. Kwa hiyo Zari anaweza kaingia hapa akaanza kusoma comments, akakutana na comment ya hivi kwamba tumeshamwachia Rick Ross, na sisi tuko busy na Mbappe. Wasema sema wewe dada nakupendaga sana, ni mzuri sana, nakupenda sana Hamisa, mtamu. Ni mtamu kuliko vitu vyote ambavyo ushawahi kuvitumia. Wewe uko vizuri, so smart, so beautiful. Wasema kwamba thank you for your vision, your extra. Wewe ni mrembo sana, my queen, umependeza sana. Wasema perfume yako naipenda sana Hamisa, umependeza, uko vizuri mno. Wasema kwamba mrembo kabisa, mrembo wetu, na kishundu tunacho pia, na shepu ipo ya kutosha. Hamisa mbarikiwa. Huyu hapa mama Mobetto akasema kwamba mama yake na mama, wasema uko vizuri nakupenda sana, wangu mimi peke yangu uko vizuri sana. Sema ili wowo sasa dada, ni kiboko, ili wowo lako ni kiboko sana. Unasema kwamba congratulations for your dress you are wearing, umefanania na shape lako, uko vizuri sana. Wasema kwamba Mobetto my role model, my favorite, nakupenda sana from Qatar, nakupenda Hamisa wangu. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Na hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutokea alama kengele, uguse mara moja. Kwa hapo na kumoja kisha kupata taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, kazi yangu ni kukuletea update zote za mastaa wetu kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.